Sehemu iliyopita, sehemu ya kwanza, kama unakumbuka vizuri, tulikuwa chumbani ambako Eric pamoja na Irene mambo yalikuwa ni moto kweli kweli. Kilichoendelea karibu sana katika sehemu hii ya pili. Hii ni simulizi yetu nzuri inaitwa Umekosea, ukiwa ni msimu wa pili. Mimi naitwa Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012 na mtunzi anaitwa Edgar Mbogo. Nambari zake ni 0717 924 403. Kama ikitokea hujapata mwendelezo haraka hapa YouTube channel yetu ya Simulizi Mix, basi unaweza kupata faster tu katika application ya SMix app, ambayo hii unaweza kuipakua Play Store ukaenjoy simulizi zetu nzuri tu ambazo tunaziweka zaidi kwenye application badala ya hapa YouTube channel. Kwa hivyo ukiona imechelewa hapa, basi unaweza kuifuata huko. Inaitwa Umekosea. Mimi naitwa Felix. Nyumbani kwa Mama Eric ama Mama Bagia ama jina lake Tausi kama ambavyo anajulikana, alikuwa amejifungia chumbani kwake tu akiwa katika mawazo mazito sana. Mojawapo lilikuwa ni kwamba ilikuwa inaonyesha wazi kabisa kwamba kijana aliwahi kumfuata pale kwa shangazi yake. Sasa ni kwa nini hawakuja kumwambia kwamba alikuja? Kwa siku zote wamekuwa wanahitaji kuona yeye Tausi akiishi maisha magumu na ya tabu kama yale, wakati babake na Eric wanamfahamu kabisa na alikuja kumfuata. Na ile pia tabia yao ya kutokumtakia mema ndiyo ilikuwa inawafanya wakae pale. Jambo la pili ambalo alikuwa analiwaza Mama Bagia ilikuwa ni hali ya jirani yake Mama Irene ambaye alikuwa ametoka kuzungumza naye kwa simu jioni hii. Alikuwa anaonyesha kwamba alikuwa tofauti kabisa na vile ambavyo alikuwa amemzoea. Siku zote huwa wanasalimiana kwa uchangamfu na kuzungumza kwa furaha, lakini leo alikuwa anaonyesha wazi kabisa kwamba hakuwa amependa ile safari ya watoto hao, ikiwa ni kuongozana kule shambani na pengine kulala kule kule. Hapo Mama Eric aliona wazi kabisa kwamba kulikuwa kuna dalili za kuvunjika kwa ujirani mwema. Lakini ni kawaida tu kwa mama mwenye mtoto wa kike kuwa na wasiwasi kama hivi. Alijipatia moyo Tausi ambaye sasa hivi alikuwa ametulia chumbani kwake tu anasubiri muda tu akale chakula ambacho tayari alikuwa ameshakiweka mezani. Alafu mbona wamekuwa wepesi sana kulalamika kuhusu mimi kutazama TV? Alikuwa anawaza vile mama huyu ambaye hakuweza kabisa kupata majibu hata kidogo. Utulivu wa Mama Irene ndani ya ukumbi wa semina ulikuwa ni mdogo mno. Mara kwa mara alikuwa anatazama simu yake kama ujumbe aliyokuwa amemtumia Irene ulikuwa umeshajibiwa, lakini hakuwa anaona dalili yoyote ya ujumbe na kuzidi kuchanganyikiwa zaidi mama wa watu ambaye huyu hakujua kabisa kwamba kule shambani kulikuwa kuna mechi inaendelea na mambo yalikuwa yameshaharibika. Yaani kweli mimi ni mpumbavu sana. Yaani ilibidi nimkatalie pale pale aliposema. Aliwaza pale Mama Irene huku akiwa anatazama tena simu yake na kuona kama kulikuwa na ujumbe. Japo alikuwa ameshatazama tayari sekunde chache zilizopita, akaona kwamba hakukuwa na ujumbe kabisa. Najua yule mama atafurahi sana kuona mtoto wake anatembea na mwanangu mimi. Lakini atanitambua kwamba mimi si wa mchezo mchezo kabisa. Alikuwa anawaza vile Mama Irene, na kwa mtu ambaye alikuwa karibu yake angebahatika kumtazama usoni mama huyu, angeona wazi kabisa huyu mama alivyokuwa amekunja sura kwa hasira kweli kweli. Pole sana kwa kukuumiza Irene, alizungumza pale Eric, na huku alikuwa anatembea taratibu kuelekea katikati ya kitongoji cha Mlila Yoyo kutazama chakula, na huku alikuwa ameshikana mikono tu. Wala usijali Eric, mwenzio nimeenjoy kweli kweli leo, alizungumza pale Irene, huku akiwa anacheka cheka mwenyewe hivi. Kweli eh? Basi mimi nilijua pale ulikuwa unajikaza tu pengine, aliuliza pale Eric kwa mshangao wa chini chini hivi. Iliuma tu mwanzoni mwanzoni pale, lakini baadaye ikawa ni tamu, alizungumza pale Irene huku akiwa anacheka cheka mwenyewe kwa aibu. Hivi sasa hivi ni saa ngapi? Maana naona giza limeshatanda tayari, alizungumza pale Eric, na huku alikuwa anaingiza mkono kwenye mfuko wa suruali yake na kutoa simu yake na kuitazama. Saa 3 kasoro. Ndio maana kupo kimya sana jamani, alizungumza pale Eric. Na hapo Irene aliyekuwa amevalia gauni refu na alitoa simu yake kwenye pochi yake na kisha alikumbuka baada ya kuona simu ya na alitoa simu yake kwenye pochi na alikuwa amekumbuka mara baada ya kuiona simu ya Eric. Ndipo alipokutana na missed calls nyingi sana, na alipozifungua zote zilikuwa zimetoka kwa mama yake tu. Mama yangu, sikuwa nasikia hata mama alivyokuwa anapiga, alizungumza pale Irene huku akiwa anafungua ujumbe mmoja wa pekee ambao ulikuwa umeingia kwenye simu yake, nao ulikuwa unatoka kwa mama yake pia. Irene aliona itakuwa ni vyema kama akisoma ile SMS kabla hajampigia mama yake.
Aliusoma ule ujumbe kimya kimya na kisha kuondoa haraka sana kusudi Eric asiusome, maana ulikuwa unasema, Irene, huwezi kulala huko shambani na huyo kijana huyo, hebu rudi nyumbani haraka sana. Ndivyo ulivyokuwa umeandikwa ujumbe ule kutoka kwa mama yake. Vipi Eric, unatamani turudi mjini? Aliuliza vile Irene huku akiwa anaweka simu yake mfukoni na kumshika Eric mkono. Ni wewe tu malkia wangu, ukisema kwamba tuondoke basi tunaweza kuondoka, alijibu vile Eric na wote walishika kidogo. Wakati mimi mwenyewe natamani kama leo ingekuwa ni Ijumaa hivi, ili kusudi hata tukae siku mbili nzima huko turudi Jumatatu, alizungumza vile Irene huku akiwa anaendelea kucheka tu. Ukweli wawili hawa walikuwa wanaonekana wamejawa na furaha kubwa sana usiku huu. Walienda kupata chakula ambapo alibahatika sehemu ambayo alikuwa anauza nyama ya mbuzi pamoja na vikorombozo vingi vingi kama vile ndizi pamoja na vingine hivi. Wakanunua na kisha kurudi kule shambani kwa kina Irene ambako walikula pamoja na bagia za mama bagia ambazo walikuwa wametoka nazo nyumbani. Na huko alikuwa anaendeleza tu maongezi yao kama kawaida. Maongezi kwa kiasi kikubwa yalikuwa ni kuhusu kuweka sawa maisha yao na kuishi pamoja. Kuna muda Irene alikuwa anaona mama yake alikuwa anapiga simu, lakini akawa anajua kabisa kwamba kama atapokea atamgombeza kwa kutokurudi nyumbani. Kwa hivyo alikuwa anaiacha na kuizima kabisa simu ile. Kuna muda pia walikuwa na hamia kitandani wakiendelea kuzungumzia hili na lile mpaka saa 7 za usiku akiwa kitandani wamelaliana tu. Walikuwa na nguo za ndani peke yake. Walianza kuchukuliwa na usingizi na ilikuwa ni wa kwanza kuchukuliwa na usingizi alikuwa ni Irene akiwa anafuatiwa na Eric nusu saa baadaye. Ilikuwa ni mara baada ya kutafakari sana juu ya tukio lililotokea leo kwenye kile kitanda ambacho alikuwa amelalia, na kwa mara chache alikuwa anautazama mwili wa Irene ambaye alikuwa amejilaza kifuani mwake tu. Mama Irene yeye kama alipata usingizi ilikuwa ni karibu na alfajiri kabisa, maana muda wote alikuwa anawaza kinachoendelea huko shambani na kuzidi kujijaza hasira kweli kweli juu ya Eric pamoja na mama yake. Lazima watakuwa wameshampumbaza mwanangu au kwa madawa ya kishirikina tu. Haiwezekani eti Irene ampende Eric. Kwa lipi sasa ambalo yuko nalo? Alikuwa anawaza pale mama Irene ambaye alikuwa anatamani kutoa machozi, lakini macho yalikuwa makavu tu. Au ni haya mabagia yao ambayo kila siku ananunua haya? Watakuwa wamemwekea limbwata mwanangu. Na mwisho leo nisimuone tena naenda kununua bagia kwa yule mama yule. Alikuwa anajisemea vile mama Irene wakati ule mume wake alikuwa anakoroma tu, licha ya kuchelewa sana kulala. Lakini mama huyu saa 12:30 alikuwa macho anapiga simu kwa Irene, lakini simu ilikuwa haipatikani kabisa. We baba Irene, hebu amka bwana, alizungumza vile mama Irene huku akiwa anamtikisa mume wake ambaye bado alikuwa anakoroma tu. Kuna kitu gani tena mke wangu, mbona mapema sana hivi? Aliuliza vile Dr. Simon na huku alikuwa anafikisha macho yake. Mapema vipi sasa, saa 1 kasoro sasa hivi? Alizungumza vile mama Irene kwa sauti ambayo ilionyesha wazi kabisa kwamba alikuwa na hasira kweli kweli. Ndio ni saa 1 kasoro, lakini kikao si saa 4, aliuliza vile Dr. Simon na huku alikuwa anajifunika tena shuka kwa ajili ya kuendeleza usingizi wake tu. Ni kama siku zilikwenda haraka sana mpaka siku ambayo Irene haikumbuki kabisa ilikuwa ni siku gani. Alikuwa anaingia nyumbani kwake na Eric akiwa amebanwa na mkojo kweli kweli kiasi cha kujishangaa kwa nini hakuwa amekojoa kwao. Kwa hivyo aliingia ndani kabisa akiwa anategemea kumkuta Eric apitilize bafuni kwao kusudi akojoe kabla ya kuanza kufanya mchezo ambao waliufanya siku ambayo alikwenda pamoja shambani kule Mlila Yoyo. Ilikuwa inaonyesha kwamba Irene alikuwa na hamu kubwa sana ya kufanya mchezo ule tena. Ni kama alikuwa amemmisi sana Eric kwa siku kadhaa, lakini akashangaa kuona pale sebuleni ambako palikuwa pamependeza kuliko nyumbani kwao hakukuwa na mtu yoyote, lakini zilikuwa zinasikika sauti za kama msichana mdogo zikitokea chumbani kwa Eric. Hapo mapigo ya moyo ya Irene yalienda mbio kweli kweli kwa kuhisi kwamba Eric alikuwa na mwanamke mwingine mle chumbani. Kwa hivyo kwa tahadhari ya kunyemelea akaanza kusogelea mlango wa chumba cha Eric, lakini kila ambapo alikuwa anausogelea alianza kusikia sauti zile za kike zikiwa nyingi, yani ilikuwa ni kama kuna zaidi ya msichana mmoja hivi. Hapo kwa hasira sana Irene akaenda na kusukuma mlango kwa nguvu. Irene akakutana na kitu ambacho hakuamini kabisa macho yake. Kwanza alimuona Eric akiwa amezungukwa na wasichana kama sita hivi, na huko yeye Eric pamoja na wale wasichana walikuwa wamebakia na vichupi tu, na wale wasichana waliongezea na sidilia vifuani mwao. Namba ya zaidi chupi alizokuwa amevaa wale wasichana wazuri na warembo zilikuwa ni zile za vimikanda, yani bikini, ambapo hawakumjali kabisa Irene ambaye alikuwa ameingia kwa fujo. Zaidi waliendelea tu kupitisha mikono kwenye mwili wa Eric, ni kama walikuwa na mpaka mafuta hivi, kila mmoja na sehemu yake. Hapo Irene akatazama pembeni kushoto na kulia kusudi atafute kitu ambacho kinaweza kuwa kama fimbo ama silaha ya kuadhibu akina Eric pamoja na hawa mabinti, lakini macho yake akakutana na vitu ambavyo vilizidi kumshangaza, maana mle ndani kulikuwa na vitu vya thamani kubwa sana, kuanzia kitanda cha dhahabu, meza pamoja na kiti, vyote vya dhahabu na vingine ndo usiseme kabisa. Wewe Eric, alikuwa anajaribu kuita vile Irene, lakini akaona sauti yake ilikuwa inamezwa na hewa nyingi ambayo ilikuwa inaingia mdomoni. Hapo alimuona Eric akiwa anamsogelea Irene. Irene, we Irene, vipi, una nini? Hapo Irene akastuka kutoka usingizini na kufumbua macho yake na kujikuta akiwa kifuani mwa Eric, na huku sauti za watoto zilikuwa zinasikika kutoka nje. Irene akavuta pumzi nzito na kuitoa nje kama alivyokuwa ameivuta. Ah, yani kumbe ni ndoto, alizungumza vile Irene akiwa anamaliza na msonyo ambao ulikuwa umeambatana na tabasamu, na kisha kainuka akiwa na chupi yake akaelekea chooni, maana mkojo nao ulikuwa umembana kweli kweli. Alikuwa anamwacha Eric ambaye alikuwa anamsindikiza tu kwa macho akiwa anatazama makalio yake, na huku alikuwa anamshangaa kwa kituko cha kuweweseka saa 1 za asubuhi ambacho alikuwa anamkuta nacho. We mzee, unaanzaje kulala wewe wakati hatujui kabisa hali ya mtoto huko shambani ikoje? Aliuliza vile mama Irene huku akiwa analivuta shuka kutoka kwenye mwili wa mume wake Dr. Simon ambaye aliinuka kwa hasira na kumtazama usoni, lakini ni kama alibadilisha nia yake na kuwa mpole hivi. Lakini mke wangu Irene amekuwa sio wa kumchunga kama mtoto siku zote, alizungumza vile baba Irene kwa sauti tulivu, lakini iliyokuwa inamaanisha kile ambacho alikuwa anazungumza, na huku alikuwa anainuka na kwenda chooni tu. Hivi unaona ile jambo ni rahisi rahisi eti? Aliuliza vile mama Irene kwa sauti ya hasira, lakini hakukuwa na jibu kutoka bafuni zaidi ya sauti ya kuchuluzika kwa mkojo tu. Bwana mtoto amenizimia na simu mimi tena yuko na Eric, unadhani ataendelea kuwa na usichana wake hapo? Aliuliza vile mama Irene kwa sauti ya hasira, lakini mume wake hakujibu kitu kabisa. Bwana sio bure, wote mtakuwa mmeshapumbazwa akili nyinyi, alizungumza vile mama Irene wakati ule mume wake anatoka bafuni na kupanda tena kitandani. Hivi mke wangu, nataka nikufanyie kitu gani hasa? Aliuliza vile Dr. Simon akiwa anaonyesha kuchoshwa na kelele za mke wake. Usifanye lolote, waniachie mimi tu. Siwezi kukubali mwanangu achezewe na mtu asiyekuwa na mbele wala nyuma, alizungumza vile mama Eric, na huku alikuwa anatangulia kujilaza na kujifunika shuka gubi gubi. Irene alitoka chooni na kisha kupitiliza dirishani akachungulia na kisha kuwaona watoto wanacheza karibu na gari pale nje ya nyumba yao. Kisha alimtazama Eric huku akiwa na tabasamu tu. Ungesikia tu kwamba kuna mtu amekufa kwa presha kwenye ndoto, alizungumza vile Irene huku akiwa anapanda kitandani na kujilaza kifuani kwa Eric, na huko paja lake alikuwa anailaza kwenye usawa wa dudu ya Eric ambayo ilikuwa imesimama kweli kweli. Jamani, bado tu, alizungumza vile Irene huku akiwa anapeleka mkono wake na kuipapasa kiboko yake ambayo hii japo ilikuwa ndani ya chupi, lakini ilikuwa inaonyesha jinsi ilivyokuwa imetutumka kwa kuwa ngumu. Eric alishindwa kabisa kujibu na kubaki anacheka kidogo tu. Alikuwa anasaidiwa na Irene ambaye alikuwa anashika kivivu, na huku akaona haitoshi kushika juu ya nguo. Aliingiza mkono ndani ya chupi na kugusa ndizi ile ambayo ilikuwa ni ya moto kweli kweli. Itakuwa inataka tena eh? Alizungumza vile Irene huku akiwa anatabasamu, mkono wake ukianza kuichezea dudu ya Eric. Na nikitamani tena je? Aliuliza vile Eric huku akiwa anatabasamu. Si unaingiza taratibu jamani, hata mimi mwenyewe natamani vile vile, alizungumza vile Irene huku akiwa anatazama mezani alipokuwepo yale mafuta ya mama Bagia. Wote walitabasamu tu mara baada ya kuyaona mafuta yale ambayo yalikuwepo tu tayari kwa kazi. Na tena lilikuwa ni ile tabasamu la kivivu ambalo kwa upande wa Irene lilitawaliwa na aibu nyingi, na dakika chache mbele wakajikuta wakiwa wameshaanza michezo ya kupapasana. Ilikuwa na sheria kinachofuata pale ilikuwa ni kupeana tena dudu. Walikuwa wamesahau kabisa kusimulia na ndoto ambayo Irene alikuwa ameiota usiku ule. Saa 4 asubuhi ndio muda ambao Margaret alikuwa ameamka. Aligundua kwamba jana alikuwa amelala bila kuoga kabisa, maana miguu yake ilikuwa na vumbi sio la kawaida, japo kiasi kikubwa cha vumbi hilo lilikuwa limeisha kwenye shuka ambalo alikuwa amejifunika. Aliingia bafuni na kisha kuoga na kisha akaelekea sebuleni na simu yake mkononi tu. We dada, kina Irene walirudi jana? Aliuliza vile Margaret mara baada ya kuibukia sebuleni akiwa anaamini kwamba dada wa kazi anaweza kuwa jikoni muda ule. Hajarudi, alijibu vile dada wa kazi ambaye alikuwa kula jikoni tu. We waache tu waendelee kunengeneka, mwenzao anajilia vyangu taratibu huku, Alijisemea vile Margaret, na huku alikuwa anakaa kwenye kochi na kuanza kuitafuta namba ya mpenzi wake Bahati na kisha kuipiga, lakini simu haikuita sana, ilikatwa. Na wakati anajiandaa kupiga tena ikaingia meseji kwenye simu yake. Nitakupigia baadaye kidogo. Ulikuwa ni ujumbe unaotoka kwa Bahati, ambapo hazikupita hata dakika mbili ukaingia ujumbe mwingine. Lakini jamaa ameniambia kwamba ndio anaenda kuuza ile issue ile, atatujulisha ili baadaye tukutane kule Sodeko. Ilikuwa ni meseji ambayo ilikuwa inatoka kwa Bahati pia. Sasa je, haya ndio mambo sasa. Na wakirudi tunayavuruga mpaka nilale na Eric na mimi. Irene si anajifanya ni mzuri sana eh? Alikuwa anazungumza pale Irene kwa sauti ya chini iliyokuwa imejaa chuki kweli kweli. Ni kweli kabisa, Huda alikuwa ameshafika kwenye sonara moja kubwa sana hapa mjini Songea, sonara ambayo inamilikiwa na kijana mmoja mwenye asili ya Kiarabu hivi ambaye anaitwa Idorazi. Alikuwa anamsubiri huyo bwana Idorazi kusudi amwonyeshe mzigo kama ungeweza kununulika, maana pale mezani kulikuwa na wahudumu wake watatu ambao walikuwa wanaendelea kuhudumia wateja tu. Dakika 5 baadaye akaja bwana Idorazi mwenyewe akiwa anatokea kwenye chumba cha ndani ambacho hiki huwa kinatumika kuyeyusha na kutengenezea vitu vya thamani kama vile pete pamoja na vingine. Nani aliyekuwa anahitaji kuniona? Aliuliza vile bwana Idorazi Rajabu. Yule pale, alionyesha vile mmoja kati ya wafanyakazi wake akiwa anamuonyesha bwana Huda ambaye huyu alipunga mkono na huku alikuwa anatabasamu tu. Akamwona yule Mwarabu akiwa anamsogelea. Niambie kaka, mambo vipi? Alisalimia vile bwana Idorazi. Poa tu kaka, nimekuja na hii issue hapa, sijui itakuwaje maana na uhakika kabisa ni original hii. Alizungumza pale bwana Huda akiwa anatoa bahasha fulani mfukoni mwake na kisha kumpatia Idorazi ambaye huyu alifungua na kisha kuchungulia ndani yake. Ile tu kuchungulia akatoa macho yake haraka sana na kumtazama Huda usoni kwa mshangao kweli kweli. Umeona sasa kitu hicho mzee? Aliuliza pale Huda akiwa anamtazama Idorazi ambaye aliitikia tu kwa kichwa huku akiwa anaingiza mkono kwenye ile bahasha na kisha kuitoa ile bangili ambayo alitazama kwa macho ya mshangao kweli kweli, na kisha alimtazama Huda kama vile alikuwa anataka kumuuliza kitu hivi, lakini alisita na kuitazama tena ile bangili. Nisubiri kwanza kidogo na kuja sasa hivi, alizungumza vile Idorazi na kuondoka na ile bangili ambayo alikuwa ameiweka kwenye bahasha kuingia kwenye kile chumba ambacho alikuwa ametokea, ambako ndani yake kulikuwa na watu kama watatu hivi ambao walikuwa na asili ya Kiarabu kama alivyokuwa yeye. Jamani, mnakumbuka wale jamaa waliokuja hapa na kuacha nambari yao ya simu hapa kwamba iwapo tutaona mtu mwenye mali ya Mbogoland tuwapigie? Aliuliza vile Idorazi kwa sauti fulani kama vile alikuwa ananong'ona hivi. Ndio, na tena walitangaza dau kubwa kinoma yani, alijibu vile mmoja kati ya wale watu wawili wale. Sasa dili tumeshalipata, mzigo mmoja huu hapa, alizungumza vile Idorazi na huku alikuwa anatoa ile bangili na kuiweka mezani. Watu walishangaa kweli kweli kwa uzuri na uhalisia wa dhahabu iliyopo kwenye bangili ile. Sasa jamani, mnasemaje sasa? Tuipige kimya kimya ama tule mkonjo wa wale jamaa? Aliuliza vile Idorazi kwa sauti ile ile kama alikuwa ananong'ona hivi, japo walikuwa mbali na Huda na tena walikuwa wametenganishwa na ukuta kabisa, maana walikuwa kwenye chumba kingine kabisa ndani kabisa ya duka. Bana, mimi naona tuwaeleze tu wale jamaa, unajua hii issue imeharibu sana sifa ya nchi. Isitoshe kwamba tunaweza kuingia kwenye watu waliohusika na wizi. Bora tuwapigie simu tu tuwaeleze, alishauri vile mmoja wao, na hapo wakaendelea kujadiliana tu. Huda Mwanya akiwa na uchu wa pesa pale nje, akijua kabisa kwamba lazima avute kwanja mrefu, aliendelea kusubiri tu kwa dakika kama 5 hivi. Mara kama na Idorazi akiwa anakuja akiwa anatokea kwenye kile chumba akiwa na bahasha mkononi. Bro, unaitwa nani? Aliuliza pale Idorazi akiwa anatoa simu yake mfukoni. Mimi naitwa Huda. Huda Mwanya, alijibu vile bwana Huda, na huko mapigo ya moyo wake alikuwa na mwenda mbio kweli kweli, maana swala la kuzungumza bei ndio huwa ni gumu sana, hasa kwa kitu ambacho hujui kabisa kina thamani gani. Okay, sawa basi, naomba niachie nambari yako ya simu wakati tunaipima, na ikiwa tayari tutakustua uje. Lakini kwa macho tu sina shaka nayo kabisa. Hapa tunatafuta tu thamani yake ni bei gani. Alizungumza vile Idorazi na Huda akataja nambari zake za simu akiwa anamalizia kwa kusisitiza kwamba isitumie muda mrefu. Usio na wasiwasi kabisa bwana Huda. Hebu kama tai 200,000 hapa itakuwa ni nje kabisa ya hesabu yetu. He, utakunywa soda tu wakati tunasubiri tuje tuelewane mara baada ya kujua thamani yake ni bei gani. Ukweli Huda alijiona kwamba alikuwa mwenye bahati kweli kweli, maana alikabidhiwa bahasha iliyokuwa na 200,000 pale pale. Basi poa kaka, ukiwa tayari wanipigie simu tu, mimi nitakuwa hapo kati tu, alisisitiza vile Huda kabla ya kuondoka zake, na huku alikuwa anahisi mafanikio makubwa sana kupitia ile bangili. Kwa jamaa inaonekana kwamba na pesa za kutosha sana huyo. Yaani anafika hatua ya kuhonga bangili ya thamani kubwa kama hii kweli?
Alikuwa anawaza pale Huda, na huku alikuwa anatembea kuelekea nyumbani kwake kujiandaa tayari kwa kuelekea Sodeko kula mbuzi pamoja na bia kama ambavyo alikuwa amepanga na kina Bahati. Alikuwa ajui kabisa kwamba Idorazi alikuwa anafanya mawasiliano na wapelelezi kutoka taifa dogo la Mbogoland kuwajulisha kwamba kuna mtu mmoja alikuwa ameleta bangili ya dhahabu. Bangili hii ilikuwa na alama na nembo ya taifa la Mbogoland. Leo mipango ya kumvizia Eric ilianza mapema sana. Jafari alikuwa anasisitiza kwamba leo wahakikishe walikuwa na msaka Eric mpaka wampate na sio kwenda kukaa sehemu moja tu huku akiwa anamvizia na kunywa pombe. Tatizo nyie mnaendekeza sana pombe nyie. Shauri zenu mtakosa fungu la maana, alizungumza vile Jafari akiwa anasisitiza wake na Jobu. Japo yeye mwenyewe aliuona moto wa Eric ambaye ukimtazama kwa haraka ungesema kwamba alikuwa ni bwege fulani hivi. Bosi leo yani piga uagaragaza. Lazima upate majibu ya kuridhisha kuhusu ule mshenzi ule, alijigamba vile bwana Jobu, na huku kama kawaida yao walikuwa na kunywa pombe kali tu. Saa 4 ilifika na watu waliingia kwenye ukumbi kwenye kikao cha mwisho cha semina ambacho hiki kingeendelea kwa masaa 4, na kisha watu watatawanyika na kuanza safari za kurudi makwao. Dokta pamoja na mke wake nao walikuwa ni miongoni mwa watu walioingia pale ukumbini, lakini sasa hakukuwa na msemezano kati ya dokta pamoja na mke wake, japo ingekuwa ni vigumu sana kwa mtu mwingine kutambua swala hilo, lakini ukweli ni kwamba mama Irene alikuwa ameshamkasirikia mume wake kwa sababu ambayo mume wake yani Dr. Simon hakuona kabisa kwamba ilikuwa inamhusu. Mama dokta alikuwa anazidi kukosa amani kabisa kwa kitendo cha mwanae kutopatikana hewani muda ule. Yani bora tu nakutana na huyo Jafari alete barua ya posa kabisa kusudi kukomesha huu ujinga. Tuone kama Irene ataweza kunikatalia hili swala. Alikuwa anawaza vile mama Irene huku akiwa ndani ya mkutano, na kwa mara kwa mara alikuwa anajaribu kutazama simu yake kuona kama kuna ujumbe wowote kutoka kwa mwanae Irene, lakini hakukuwa na chochote kile ambacho alikuwa anaona mpaka mwendesha semina alipotangaza kufunga semina ile na watu kutoka pale ukumbini wakipeana mikono ya hongera na kwaheri, kitu ambacho mama Irene alikuwa anaona kwamba kama kilikuwa kinampotezea muda tu, kwa sababu yeye alikuwa anawaza tu kuwahi nyumbani akapambane na mama Bagia bila kujua kwamba mama huyu hakuwa na kosa lolote kabisa. Saa 8 ndio muda ambao wakina Job waliondoka kwa Jafari na kuelekea Seed Farm kumsaka Eric. Walikuwa wanaamini kabisa leo hawezi kabisa kuwakimbia. Vijana hawa watatu wakiwa ndani ya Toyota Verossa na huku walikuwa na chupa kadhaa za pombe, walizunguka sehemu ambazo walikuwa wanahisi kwamba wangempata Eric bila mafanikio, na mwisho walienda na kuegesha gari mita kama 100 mbele hivi kutoka kwenye nyumba ya Bitausi. Walitulia tu wakiwa wanaendelea kunywa pombe zao, na kwa macho yao yalikuwa anatazama nyumbani kwake na Eric kuona mtu ambaye alikuwa anaingia na kutoka alikuwa ni nani, ili kuhakikisha kwamba walikuwa na mnasa Eric. Lisali moja lililopita, yani saa 7 ndio muda ambao Margaret alikuwa ametoka nyumbani kwao. Ilikuwa ni mara baada ya kupigiwa simu na Bahati kwamba wakutane Sodeko. Leo Margaret alikuwa amevaa vizuri kweli kweli, sio kama jana, na tena alikuwa anatembea taratibu na kwenda kupanda daladala kwa sababu alikuwa na akiba ya pesa kiasi cha shilingi 50,000 na kitu hivi. Alikuwa anajiamini kwamba leo alikuwa na uwezo wa kujinywisha yeye mwenyewe pombe na sio kutegemea pesa za wanaume, na hata kama wakimtoroka kama ilivyokuwa kwa wiki iliyopita na kusababisha angukia mikononi mwa wabakaji. Tayari mida hii wapelelezi wanne wa Mbogoland walikuwa wameshawasili ofisini kwa Idorazi na kuitazama ile bangili, lakini walionekana kuishangaa na kunongonezana tu, jambo ambalo akina Idorazi hawakuweza kabisa kulisikia kabla mmoja hajauliza. Bali aleta hii yuko wapi? Aliuliza vile mmoja wao ambaye alionekana kwamba alikuwa ndiye kiongozi wao tu. Ameondoka kidogo tu, tulikuwa tumepanga mje mtazame kwanza, kama ni moja kati ya mali zenu zilizoibiwa basi ndio tumpige simu kusudi mkamate. Alizungumza pale Idorazi na wale jamaa wakatazamana tena na kupeana ishara kwamba ni muhimu sana kuonana na huyo jamaa. Okay, sawa basi mpige simu kusudi tuonane naye. Alizungumza pale ule kiongozi wao na kisha wakaendelea. Alizungumza pale ule kiongozi wao na kisha wakaendelea tu kuitazama ile bangili. Walikuwa wanaishangaa sana kama vile haikuwa ni mali ya taifa lao. Inawezekanaje hii imeonekana huku na wala sikusikia kabisa kama imetangazwa kupotea? Alizungumza pale mmoja wao kwa sauti ya chini, na wakati ule bwana Idorazi alikuwa anatafuta namba ya simu ya bwana Huda kusudi aje. Ukweli ni kwamba bangili ile ya dhahabu ya urembo wa asili ya nchi yao huwa inatumika na familia ya mfalme tu, na tena mfalme ambaye yuko madarakani peke yake. Na isitoshe ni kwamba vitu ambavyo vilikuwa vimeibiwa pale makumbusho hakukuwa na kitu chochote ambacho kilikuwa kimetengenezwa kwa dhahabu original kama ambavyo inaonekana hii bangili.
Vitu vyote ambavyo vilikuwa vimeibiwa vilikuwa vimetengenezwa kwa dhahabu feki tu. Walizungumza mengi kabla mmoja wao hajakumbuka jambo hivi. Lakini nakumbuka kama kuna hadithi fulani ya mfalme kuwahi kumpatia mwanamke mmoja hivi vitu kama hivi, na aliagizwa kwamba mwanamke huyu atafutwe. Hapo ni kama watu walipata picha na kuanza kuja kwenye uhalisia hivi. Kule shambani mambo yalikuwa ni bandika bandua tu. Eric pamoja na Irene walijifungia ndani wakipeana dudu kama vile walikuwa wametoka gerezani hivi. Maana muda ambao walikuwa wamepumzika pale ambapo walikuwa wanamaliza mzunguko na kupumzika kwa nusu saa na kisha wanarudia tena mchezoni. Kuna muda ilikuwa na malazimu mwenyeji wao kuwagongea kusudi wazungumze jambo, maana jana hawakuweza kabisa kuzungumza kutokana na mama huyu kulewa sana. Wakati wa maongezi ule mama alikuwa anaona dalili zote za kwamba wawili hawa huko ndani ilikuwa sio mchezo, maana ukiachilia mbali kutemka kwa nywele za Irene, lakini pia macho ya mrembo huyu yalikuwa mekundu, kusema kwamba yalikuwa na tatizo ama alikuwa ametoka kulia hivi. Na mara baada ya kuzungumza na kumpatia maagizo aliyopewa pamoja na pesa, akina Eric wakarudi tena ndani na kuendelea na mchezo ambao ulipumzishwa saa 4, muda ambao walikuwa wanahitaji kwenda kupata chai barabarani. Na hata waliporudi safari hii walisahau kabisa hata chakula cha mchana. Walijikuta wakiwa wanashtuka saa 8, mida ambayo walikuwa wanajiandaa kuondoka zao mara baada ya kwenda kuchota maji na kuogelea kidogo na kisha kurudi na kuaga kwa mwenyeji wao. Halafu walianza safari wakielekea barabara kuu ambako huko walipata chakula na kuondoka zao kuelekea mjini. Njiani walikuwa wanazungumza kwa furaha na vicheko vya bashasha kweli kweli. Eric, nikuulize kitu mpenzi wangu, alizungumza pale Irene wakiwa wanaendelea tu na safari. Nipo kwa ajili yako Malikia, uliza chochote kile mimi nitakujibu, alizungumza pale Eric ambaye kwa sasa ndio alikuwa anaamini kwamba kweli Irene alikuwa ni mpenzi wake, huku Irene alikuwa anasumbuliwa na ile ndoto ambayo alikuwa ameiota kule shambani asubuhi ya leo. Hivi ni kitu gani ambacho kitafanya uniache ama utafute mpenzi mwingine? Aliuliza vile Irene huku akiwa anaendesha gari taratibu. Hapo Eric alitulia kidogo kama kwamba alikuwa anatafakari swali hilo tu. Mimi nadhani ni siku ambayo wewe utakuwa umepata mwanaume mwingine na kuniambia kwamba unitaki kabisa mimi na hutaki kabisa kuendelea na mimi. Alizungumza pale Eric na kumfanya Irene acheke kidogo kivivu, na huko kilikuwa kinapita kimya kidogo. Mbona unauliza na mimi? Aliuliza pale Irene ambaye alikuwa anaendesha gari taratibu, ungesema kwamba lilikuwa limeharibika, na huku alikuwa anamtazama Eric kwa uso wa tabasamu tu. Nilijua utaniambia tu mwenyewe bila hata kukuuliza, alizungumza pale Eric ambaye kiukweli hakuwa na mpango ule, lakini alikuwa anawaza matukio ya kule shambani tu. Niulize sasa, alizungumza vile Irene kwa sauti fulani ya kudeka iliyojaa kulazimisha hivi. Na ni kitu gani ambacho kitafanya kuwa mwisho wa sisi kwa wapenzi? Aliuliza pale Eric na huku alikuwa na tabasamu. Hapo Irene alitabasamu kwanza kabla ya kujibu swali hilo. Ni siku ambayo tutafunga ndoa na kuwa mwisho wa kuitana wapenzi na kuanza kuitana mke na mume, alizungumza vile Irene na wote waliangua kicheko, na huko safari ilikuwa inaendelea tu. Wiki ijayo namuomba baba tuje tena shambani, na kama wao wanakuja basi sisi tutaenda sehemu nyingine, alizungumza vile Irene ambaye hakutaka kabisa kuikumbuka ile ndoto ambayo alikuwa ameiota kule shambani. Huda akiwa hajui kabisa mipango ya bwana Idorazi wa kule Sonala, alikutana na Bahati na kisha kuelekea Sodeko ambako alishamweleza Margaret kwamba wakutane kule. Walikuwa wanatembea tu taratibu na huku alikuwa anapiga stori za kwa furaha kweli kweli. Ndipo bwana Huda aliposikia simu yake ilikuwa inaita, alitazama na kuona kwamba ilikuwa ni namba ngeni, na huku mapigo ya moyo wake yalikuwa na kwenda mbio kweli kweli kuipokea simu ile. Alo, nani mwenzangu? Aliuliza vile bwana Huda mara baada ya kuipokea simu ile. Ilikuwa ni ndogo, Waswahili wanasema kwamba ilikuwa ni simu ya tochi. Bwana Huda sio? Mimi ni Idorazi bwana wa hapa Sonara hapa, unaweza kuja mara moja tumalize dili? Hapo Huda alisisimuka mwili mzima. Okay, basi dakika 5 tu mimi nitakuwa hapo, alizungumza pale Huda na kukata simu ile kisha akamtazama Bahati. Wewe tuenzetu basi tukakamate mkwanja kule, alizungumza pale Huda na huku alikuwa anabadilisha uelekeo na kufuata upande wa mjini kati, na huku Bahati alikuwa anamfuata nyuma yake. Wote hakuna ambaye alikuwa anamkumbuka Margaret kwamba alikuwa amemwambia wakutane kule Sodeko. Wa kwanza kufika nyumbani alikuwa ni dokta pamoja na mke wake, ikiwa ni mwisho wa safari ya kimya kutoka Peramiho mpaka Songea mjini. Hatimaye walifika nyumbani Sidfam, mama Irene akiwa anaonekana amenuna muda wote wa safari tu, lakini wakati wanaingia nyumbani kwao wakaliona gari dogo jeusi Toyota Velosa lilikuwa limeegeshwa mita kadhaa mbele ya ile barabara.
Lilikuwa linatazama upande wao tu. Mama Irene akatabasamu kwa mara ya kwanza kutoka wametoka kule Peramiho. Unaona sasa kijana watu anavyopata shida jamani. Ameamua kumsubiri pale pale mwenzake mara baada ya kuona kwamba amezima simu. Alizungumza vile Mama Irene na huku alikuwa anaonyesha lile gari ambalo alilikumbuka vizuri kwamba alikuwa ameliona siku ile usiku na alikuwa amelitambua kwamba lilikuwa ni gari la Jafari. Dokta akatabasamu kidogo. Sidhani kama hiyo inatosha kuonyesha kwamba huyo kijana ni mwema kwa mwanao, alizungumza vile Dr. Simon na kumtibua mke wake kabisa. We bwana wewe, wejua kwamba umesharogwa na huyo mchawi wako basi, na tena ngoja nikaongee naye sasa hivi, alizungumza vile Mama Irene kwa sauti ambayo ilikuwa imejaa jaziba kweli kweli. Lakini mke wangu, kumbuka kutunza akiba ya maneno maana pilau la leo halishindi njaa ya kesho, alizungumza vile Dr. Simon na huku alikuwa anasimama na gari. Hapo ni kama Mama Irene alikuwa anasubiri gari lisimame, maana ile tu kusimama alishuka na kuelekea nyumbani kwa jirani yao, yani Mama Magia, na huku mume wake Dr. Simon alikuwa anamtazama tu kwa macho asijui nifanye kitu gani, maana alijua kabisa kwamba singeweza kumzuia mama huyu, maana kama angejaribu mtaa mzima ungekusanyika pale nyumbani kwao. Alikuwa anamkumbuka vizuri sana mke wake wakati ni kijana. Ilikuwa hata ikitokea ugomvi kidogo tu basi mtaa mzima ungejua kwa kelele ambazo alikuwa nazo, na ndio chanzo cha Bwana Simon kutokupenda kabisa ugomvi wa mke wake, kitu ambacho kilikuwa kimesaidia kudumisha amani kwa muda mrefu sana ndani ya familia yao. Mida hii Bwana Hassan Jumanne akiwa na familia yake kama kawaida yao walikuwa eneo la Sodeko wanapata nyama choma tu. Hakika hii ilikuwa ni familia iliyokuwa na furaha na amani kweli kweli, na hii ilikuwa ni kwa ajili ya mioyo yao safi ambayo walikuwa nayo. Samani yangu, hivyo wewe ndio uliyenipatia ile namba ya simu nimpatie ule dada? Wanafamilia wale waliokuwa wametulia kwenye meza yao na watoto wao wote waligeuza shingo zao tu kumtazama ambaye alikuwa ameuliza swali hilo. Alikuwa ni mhudumu ambaye ni kweli walikuwa wamemkumbuka kwamba weekend iliyopita walimpatia namba za simu akampatie Margaret ili ampelekee Eric. Ndiyo ni mimi, vipi, kuna lolote? Aliuliza pale Hassan kwa sauti ya bashasha akijua kabisa kwamba kulikuwa na habari yoyote nzuri. Yaani hapa ndo nimekukumbuka mara baada ya kumuona yule dada yule, alizungumza pale mhudumu, na huku alikuwa anamuonyesha Margaret ambaye ndio kwanza alikuwa anaingia pale Sodeko. Alikaa kwenye moja kati ya meza ambayo haikuwa na watu. Alikuwa anaonekana kuchezea simu yake tu, ni kama alikuwa anapiga bila kupata majibu, ama simu ile ilikuwa ipokelewe. Yaani nikwambie tu ile namba ya kuondoka nayo kabisa. Wakati wa kufunga nilikuta pale mezani imeloa tu pombe na kuchanika chanika, alizungumza vile yule mhudumu na kuondoka zake akiwaacha Hasani pamoja na mke wake wakitazama kwa mshangao tu. Yaani kumbe huyo mwanamke ni chizi kiasi hiki, alizungumza pale Hasani, na huku alikuwa anainuka kwa ghadhabu, lakini mke wake akamdaka mkono. Hapana mume wangu, wacha nikazungumze naye mimi, nadhani atanielewa tu kwa kile ambacho nitamwambia, alizungumza vile mke wa Hasani, na huku alikuwa anainuka na kumfuata Margaret pale ambapo alikuwa amekaa. Mama Eric akiwa jikoni kwake anaosha vyombo vilivyokuwa vimetumika mchana, ndipo alipopokea ugeni ambao kiukweli ulimshtua sana kwa ujaji wake pale nyumbani. "O jirani, umesharudi tayari?" alizungumza vile Mama Eric, na huku alikuwa na tabasamu, lakini ilikuwa ni tofauti kabisa kwa Mama Irene. Sikiliza we mama, sitaki kabisa mazoea ya kijinga. Naona haya mazoea sasa yanavuka mipaka eh? Sasa unataka kuona mwanao ananiharibia mwanangu, si ndio? Mweleze kabisa kwamba akae mbali na Irene. Yalikuwa ni maneno mfululizo ambayo yalikuwa amebebwa na sauti ambayo ilikuwa imejaa hasira kali sana kutoka kwa Mama Irene. Ilimfanya Mama Bagia atoe macho kwa mshangao kweli kweli. Lakini Mama Irene, huyu ni Irene mwenyewe ndiye aliyekuja kuomba Eric amsindikize shambani, alijitetea vile Mama Eric. Lakini mimi sikuambia kwamba ukalale huko huko, na wewe nakwambia kwamba mpigie simu mwanao, ndo kwanza umewaacha mpaka sasa hivi hawajarudi. Alizidi kufoka vile Mama Irene, na wakati ule Patricia akawa anatoka kule ndani mbio mbio akiwa anafuatwa na mama yake, yani shangazi yake, ambaye huyu kukaa mwenyewe alikuwa hawezi mpaka msaada, lakini kwa umbea ule ambao ulikuwa unaendelea kule nje alikuwa anaonekana akiwa anatembea mwenyewe na kuja jikoni kabisa. Yani kumbe yule ni binti yako. Hata mimi nilikuwa nashangaa na kujiuliza, hivi wazazi wa huyo binti kwani hawamuoni binti yao anavyochezewa na huyu muhuni hapa? Alizungumza pale Patricia kwa sauti ambayo ungesikia muda ule ungejua kabisa kwamba ilikuwa katika masikitiko makubwa sana, kwamba labda alikuwa anamuonea huruma sana Irene. Sikujua kama inaendelea hayo, ningeshamsweka polisi ule muda mrefu sana. Yaani huyu Eric anajifanya mstaarabu, kumbe ni mharibifu mkubwa namna hii, alizungumza vile Mama Irene. Na wakati wote Mama Eric alikuwa amekaa chini tu anasikiliza kwa uchungu mkubwa tu.
Yaani bora umkataze kabisa asije kukuletea laana ya huyu Tausi hapa na babake Eric. Ni watu walio hovyo kabisa hawa. Safari alizungumza shangazi na kuzidi kumjaza hasira mama Irene, huko Patricia pamoja na shangazi walikuwa na tabasamu ya pembeni tu. Lakini kabla hajaongea neno mama Irene, ndipo mama Eric alisimama kutoka kwenye kile kigoda ambacho alikuwa amekalia. Alimwonyesha ishara ya mkono kwa mama Irene kwamba basi asiongee jambo lolote. Alinyosha mkono wake mbele kama ambavyo wanafanya askari wa usalama barabarani wanaposimamisha gari. Mama Irene alitulia kwa mshangao kwa sababu hata sura ya Tausi kwa sasa ilikuwa inaonyesha kwamba alikuwa na machungu yasiyo na kifani. Kisha mama Bagia ama Tausi alimtazama shangazi yake. Laana ipi unayozungumzia shangazi? Aliuliza pale Tausi kwa sauti ya upole iliyojaa uchungu ndani yake, na huku wote walikuwa kimya tu, na huku shangazi asiweze kabisa kujibu swali hilo. Ni laana ya kuzaa bila ndoa ama Eric kutomjua babake ni nani? Aliuliza vile tena Tausi, huku akina Patricia wakiwa wametazamisha vichwa vyao chini tu. Nyinyi ndio mliosababisha Eric asimwone baba yake. Maana licha kuja kunitafuta nyumbani mlishindwa kabisa kunieleza. Na hiyo ndio laana ambayo mnazungumzia ama ni laana gani? Na laana ya dada Patricia kuzaa na kakake wa damu kabisa, hiyo tutaihitaji sasa. Hapo Patricia akachama mdomo kwa mshangao kweli kweli, na huku alikuwa anamtazama Tausi ni kama alikuwa anataka kujaribu kumzuia asizungumze kile, na huko mama Irene alikuwa anaanza kushangaa, na wakati ule ule shangazi alianza kukohoa mfululizo, lakini hakuna aliyemjali kabisa, na hata mwanae Patricia ndio kwanza alikuwa anakimbilia sebuleni, na huko alikuwa anaangua kilio kuona vile mama Irene aliamua kuondoka zake, lakini Tausi alimuwahi. Samahani sana jirani kwa hali yoyote ambayo imetokea. Nitazungumza na Eric na kumweleza kwamba hali yake ya umaskini imempatia hukumu ya kutokuwa karibu na Irene. Mwanangu nimwelewa sana. Atanielewa tu, lakini nakuomba na wewe uzungumze na mwanao. Nadhani amani yetu itarudi kama mwanzo. Mimi sipendi kabisa kupoteza majirani wazuri kama nyie, maana ndio ndugu zangu wa karibu. Alizungumza vile mama Bagia, na huko mama Irene alikuwa anasikiliza tu, ambaye mara baada ya kumaliza kumsikiliza mama Bagia aliondoka zake na kuelekea nyumbani kwake, ambako huko alimwona mume wake akiwa amesimama tu anamtazama alivyokuwa anarudi. Yaani tayari nimeshavuruga huko, sitaki kabisa ujinga mimi. Yaani kumbe hata ndugu zake wanajua kwamba yule kijana hatufai kabisa. Alizungumza vile mama Irene wakati anampita mume wake ambaye alikuwa amesimama pembeni ya gari akiwa anamtazama tu kwa masikitiko, maana kitendo cha kulizuia penzi la mtu ilikuwa ni zaidi ya ushujaa kweli kweli. Huda pamoja na Bahati mara baada ya kufika pale kwa Sonara bwana Idorazi walitegemea kupata pesa nyingi sana. Wakamuulizia bwana Idorazi ambaye aliagiza kwamba wali hawa waingie ndani kule ambapo walikuwepo. Kule ndani wakina Huda pamoja na Bahati walikuta kuna watu tofauti kidogo, maana waliona sura za watu tofauti kidogo, sio kama vile ambavyo walikuwa wametegemea kumkuta Idorazi peke yake ama yeye pamoja na Waarabu wenzake. Lakini waliwakuta watu wengine wanne ambao hawa walikuwa na asili ya Kiafrika kabisa, tena walikuwa wamevalia suti nyeusi pamoja na miwani meusi. Samahani bwana Huda, hawa waheshimiwa hapa wanahitaji kuzungumza nawe kidogo, alizungumza pale Idorazi, na kisha akawatazama wale wapelelezi kutoka Mbogolendi. Jamani, huyo hapa ndiye aliyeleta hii bangili, nadhani mnaweza kuzungumza naye. Mwanzo wake na Huda walizania kwamba walikuwa ni wafanyabiashara fulani ambao hawa ndio walikuwa wanahitaji kununua ile bangili, lakini mara baada ya sekunde chache waligundua kwamba walikuwa wameingia kwenye matatizo tayari. Nashukuru sana bwana Idorazi, tutakupigia kwa ajili ya kutimiza ahadi yetu, alizungumza vile mmoja kati ya wale jamaa wanne, na kisha yule yule akawatazama kina Huda. Sikilizeni vijana, tutaondoka wote kuelekea kwenye ofisi za ubalozi wa Mbogolendi kwa mahojiano zaidi juu ya hii bangili. Tunaomba muwe watulivu muda wote, kwa sababu ujanja kidogo tu utasababisha madhara makubwa sana kwenu. Hapo akina Huda walitazamana kwa uoga kabisa kabla ya kuanza kujitetea. Lakini sisi tumepewa tu, hatujui lolote kuhusu hiyo bangili, alizungumza vile Bahati kwa sauti ya uoga, akijua kabisa kwamba walikuwa wameshahusishwa na wizi wa makumbusho ya Mbogolendi. Wale jamaa wakamtazama tena kwa macho makali sana bwana Bahati. Sikiliza kijana, tunachohitaji sisi ni ushirikiano wako tu, na tunakuomba uwe mtulivu muda wote tukiwa na nyie, alizungumza vile mmoja kati ya wale watu na kuanza kuondoka na kina Bahati. Wakati ule ule simu ya Bahati ilianza kuita, lakini akazuiliwa kuipokea simu ile. Huyo aliyekuwa anapiga simu hiyo alikuwa ni Margaret, ambaye mara baada ya kufika pale Sodeko na kutuwaona kina Bahati akaamua kwamba sasa wapigie, na kwa alikuwa anakaa kwenye meza peke yake, lakini simu haikuwa inapokelewa. Na wakati ule ule tayari wahudumu kadhaa walikuwa wameshamzunguka. Watatu walikuwa ni wachoma nyama na mmoja alikuwa ni mhudumu wa vinywaji.
Nyama nitaagiza baadaye kidogo, lakini naomba kwa sasa nipewe bia ya baridi. Alizungumza vile Margaret, na huku alikuwa anajaribu kupiga tena simu kwa Bahati, simu ambayo haikupokelewa kabisa kama mwanzo. Na wakati ule ule akamwona mwanamke mmoja aliyevalia vizuri kuonyesha kwamba ni mtu mwenye heshima zake, alikuwa anakuja na kusimama karibu yake. Samahani dada, nina uwezo wa kukaa kidogo hapa na wewe? Aliuliza vile yule mwanamke, na hapo Margaret alimtazama juu mpaka chini. Sasa wakija kina Bahati si watashoboka hapa? Alikuwa anawaza vile Margaret akiwa anahofia kunyang'anywa mume. Kuna watu wanaosubiri hapa, labda ungetafuta sehemu nyingine, alijibu vile Margaret, na huku alikuwa anainamia simu yake na kuanza kuandika ujumbe hivi: mimi sio mkaji sana, nina mazungumzo tu madogo na wewe na kisha nitakupisha. Alizungumza pale yule mama kwa sauti ya upole na huku alikuwa anatabasamu tu. Margaret akamtazama tena yule mama ambaye alikuwa bado tu amesimama pembeni. Mazungumzo na mimi yanahusu nini? Aliuliza pale Margaret kwa mshangao kweli kweli. Ni kuhusu yule kijana Eric ambaye kuna mzee alikupatia nambari yake ya simu kusudi ukampatie. Alizungumza vile yule mama ambaye ni mke wa Hasani, na hapo Margaret alitazama tena simu yake na huku alikuwa anabitwa midomo tu. Ni wazi kitendo kile hakikuwa kimempendeza kabisa yule mama. Sikiliza binti, ni wazi kabisa ile namba ya simu hukumpatia, lakini ukweli ni kwamba unafanya makosa makubwa sana kutokutakutanisha na yule kijana, kwa sababu sisi tunamfahamu baba yake na tunataka kumkutanisha na baba yake. Alizungumza vile yule mama kwa sauti fulani tulivu lakini ya kusimanga hivi. Sasa kama mkimfahamu unadhani mimi itakuwa inanihusu kitu gani sasa? Alijibu vile Margaret kwa ujeuri kidogo. Nadhani ipo siku utatamani kuwa karibu naye. Alizungumza vile yule mama, na huku alikuwa anafungua pochi yake na kutoa noti ya pesa na kuiweka pale mezani. Margaret akaitazama ile noti ambayo ilikuwa ni shilingi 500 ya Mbogolendi. Sasa itanisaidia kitu gani mimi? Aliuliza vile kwa jeuri Margaret, na yule mama akatabasamu kidogo. Itazame vizuri hiyo noti. Picha ya huyu aliyopo kwenye hiyo noti pia itazame. Alizungumza vile yule mama, na hapo Margaret akaitazama ile picha ya mfalme wa Mbogolendi, akajikuta akiwa anatoa macho kwa mshtuko kweli kweli. He? Yaani nyinyi mmeedit hii pesa na kujifanya mnamweka Eric hapa kusudi ikawe kitu gani sasa? Alizungumza vile Margaret, na huku alikuwa anaitazama vizuri ile picha. Unajua kusoma na kuandika? Hebu soma vizuri chini ya hiyo picha hapo na mwaka wa hiyo pesa. Alizungumza vile yule mama kwa sauti ile ile tulivu, na hapo Margaret aliyatazama vizuri maandishi na kuanza kuyasoma taratibu, na huku alikuwa anaongeza sauti kila ambapo alikuwa anaendelea kusoma. Prince Eugene Eric Mbogo wa pili, mtoto wa mfalme wa Mbogolendi, mwaka 1992. Alimaliza kusoma vile Margaret na kumtazama yule mama. Sasa mbona hii picha ya Eric kabisa hii? Aliuliza vile Margaret kwa mshangao kweli kweli. Hiyo sio picha ya Eric. Hiyo ni picha ya baba yake na Eric wakati bado ni kijana. Alijibu vile yule mama na kuongeza pia. Kwa hivyo naomba umwambie kesho aje kwenye ofisi za ubalozi wa Mbogolendi. Ukifanikiwa hilo utapewa zawadi kubwa sana. Alizungumza vile yule mama na kuondoka zake akimwacha Margaret akiwa anaishangaa tu ile noti mkononi mwake tu. Ina maana kwamba Eric ni mtoto wa mfalme? Alipiga kelele vile Margaret huku akiwa anainuka na kuondoka zake, hakumjali tena hata mhudumu aliyekuwa amemletea pale bia. Watu walikuwa wanamshangaa tu. Sidhani kama atakaa kimya tena huyu, alizungumza vile Hasani, na huku alikuwa anamtazama Margaret ambaye alikuwa anaondoka mbio mbio na huku alikuwa anaendelea kushangilia tu. Lakini mke wangu sasa umeenda kumweleza mama wa watu, kwani yeye ndio aliyowaambia watoto waongozane au? Aliuliza vile Dr. Simon kwa sauti ambayo ilikuwa imejaa masikitiko. Ilikuwa ni mara tu baada ya kuingia chumbani kwao. Bwana we, mimi nimeshamaliza huko. We huone vijana wenye maana wamesimama huko mabarabarani wanahangaika tu kumsubiri Irene, alafu mtu asiye na mbele wala nyuma anamshindisha tu mtoto maporini huko. Alizungumza vile mama Irene kwa jeuri, na huko alikuwa anavua tu nguo zake. Lakini unamfahamu vizuri huyo kijana ambaye unamsema mke wangu? Aliuliza vile Dr. Simon, na mke wake hakuhitaji kabisa hata kumsikiliza zaidi, maana alipomaliza kuvua nguo zake akajifunga kitenge na kuelekea sebuleni tu. Wakati ule nyumbani kwa Bitausi moto ulikuwa unawaka kweli kweli. Yaani sisi tumekuja kuuguzana hapa, wewe unaamua kutuzalisha kabisa mbele za watu. Alisikika vile Patricia akiwa analalamika kwa sauti ya kilio iliyojaa uchungu kweli kweli. Na nyie mlichokifanya ni kitu gani sasa? Mnasema kwamba mimi nina laana kusudi majirani wanielewe vipi sasa? Alijibu vile Tausi ambaye alionekana kuchoshwa na tabia za ndugu zake hawa wawili. Sasa Tausi akizungumza mtu mzima, si inabidi ukae kimya? Kwani lazima umjibu? Alizungumza vile Patricia kwa sauti ile ile ya uchungu kwa kuona kwamba alikuwa amezalishwa mbele za mama Irene.
Mtu mzima asiyejua utu uzima ni nini? Kutoka utoto wangu mmekuwa mkipenda kuniona nikiwa naishi kwa shida tu, kiasi cha kutaka hata nibakwe na chogo. Sasa mmeshaanza kuniingilia na maisha yangu mimi na mwanangu. Eti mnataka mkaishi naye kijijini, si mtaamua kumwekea sumu afe nyinyi? Alizungumza vile Tausi ambaye ukweli alikuwa amekasirika sana siku ile. Dakika chache zilitumika kwa kina Bahati kufikishwa kwenye ofisi ya ubalozi wa watu wa Mbogolendi ambao hawa waliingizwa kwenye chumba maalum na kuanza kuulizwa maswali, na huku mmoja wa wale watu akiwa anafanya mawasiliano na ikulu ya nchini kwao kutoa taarifa ya kuonekana kwa ile bangili. Wao pia walieleza kama ilivyokuwa mpaka walivyopewa ile bangili. Kuna msichana anaitwa Margaret ndiye alinipatia hii bangili. Pia anasema kwamba aliiba kwa dada yake. Alizungumza vile Bahati ambaye hadi sasa alishindwa kabisa kuelewa kwamba yale mahojiano ilikuwa ni kwa tuhuma za wizi ama maana ilifika muda walikuwa wanapewa mpaka vinywaji kabisa. Na ukiwa dada yake anaitwa nani na ana umri gani? Maswali yalikuwa yanaendelea tu. Hapo Huda akamtazama Bahati. Ukweli sijajua kabisa umri wake, lakini anaweza kuwa na miaka kuanzia 23 hivi, alijibu vile Bahati, na wale jamaa wakatazamana na ukweli alikuwa anatabasamu kuonyesha kwamba hisia zao zilikuwa sahihi kabisa. Kisha mmoja wao aliuliza, anaishi na nani huyu Irene? Aliuliza vile mmoja wao. Anaishi na wazazi wake ambao ni madaktari na yeye mwenyewe pia ni dokta, alijibu vile Bahati, na hapo wale jamaa wakatazamana tena. Safari hiyo walitazamana kwa mshangao kweli kweli. Wazazi wake ni wazazi halisi ama ni wa kufikia? Aliuliza vile mmoja wapo kwa mshangao, na wakati ule yule mwenzao aliyekuwa anafanya mawasiliano akawasogelea na kisha kuomba ile bangili, kisha akaipiga picha. Ni wa kike na anaishi na wazazi wake, alizungumza pale mmoja wao na kisha kumweleza yule ambaye alikuwa anawasiliana. Subiri kwanza namtumia hii picha na yeye atatoa maelezo kamili, alizungumza vile yule jamaa mara baada ya kumaliza kupiga picha na kisha kaituma. Saa 11 za jioni mtaa wa Sidifomu, Margaret alikuwa anashuka kwenye daladala na kuanza kutembea kwa miguu kuelekea nyumbani kwao akiwa mwenye furaha kweli kweli siku ile. Inakuwa ushenzi siwaambii kabisa mpaka niwagombanishe na Irene, alafu nimchukue mimi Eric ndo nampeleka kule ambako amesema. Huo ndio ulikuwa ni mpango mpya wa Margaret ambaye alikuwa anatembea haraka haraka kuelekea nyumbani kwao. Alikuwa anaifuata barabara ya vumbi tu. Yaani kumbe na yeye watamweka kwenye pesa kama ilivyo kwa baba yake. Alizungumza vile Margaret na huku alikuwa anaitazama ile noti na kisha kuibusu, kisha aliiweka kwenye pochi yake pamoja na simu, na huku alikuwa anaendelea tu kutimua mbio mbio kuelekea kule nyumbani kwao. Wakati ule ule mama Irene ambaye alikuwa anaambia yule kijana mwenye gari jeusi alimzania kwamba ni Jafari asije kuchoka kumsubiria mwanaye, na kisha akaondoka zake. Alikuwa anatamani kwenda kumuita mkaribisha hadi ndani, lakini hakujua kabisa kwamba ataanzia wapi, na kuna muda alikuwa anasogea kabisa mpaka barabarani na kulitazama lile gari kama bado lipo. Akaliona bado lipo, akaona bora mtumia dada wa kazi kumkaribisha Jafari ndani kusudi asichoke kumsubiria mwenzake, yani Irene. Hakika mama huyo hakutaka kabisa mtoto wake aangukia kwenye mikono ya kijana masikini kama Eriki. Lakini wakati ule ule akamwona Margaret kwa mbali akiwa anakuja kutokea upande wa madukani. Akawa anasogea kwenye uwanja wa nyumba ile na kisha kumsubiria tu Margaret kusudi amtumie akamuite kijana yule ambaye alikuwa ndani ya gari, ambaye yeye alikuwa anaamini kwamba alikuwa ni Jafari mwenyewe, yani mpenzi wa mtoto wake Irene. Lakini wakati ule ule akasikia gari lilikuwa linaunguruma nyuma yake. Ile tu anageuka aliona lile gari lilikuwa linaondoka kwa spidi ya hatari kweli kweli. Alishangaa. Sasa wamekimbia nini jamani? Hao vijana wana mambo, alizungumza vile mama Irene huku akiwa anajaribu kulisimamisha lile gari, lakini likapita kwa spidi kama zote. Hapo alibakia tu akiwa analitazama kwa macho, na kitu ambacho mama Irene hakuwa anajua ni kwamba wakati wanaingia kutoka semina wale vijana walikuwa wameona vizuri tu na walishauriana kwamba waondoke, maana walikumbuka kwamba licha ya kumtendea vibaya sana Margaret, lakini pia walikuwa wameshashuhudia Margaret akiwa anauliziwa na mtu ambaye alikuwa anafanya kazi ubalozi wa Mbogolendi. Isije kuwa uchunguzi wa wizi wa kule makumbusho ulikuwa umeshawabaini, na hapo walikuwa wameshapewa taarifa, na ndio maana walikuwa wanaulizwa jana. Lakini walipeana moyo kwamba watulie kwanza, nao waliendelea tu kunywa pombe zao kama kawaida, huku akiwa anashusha na sigara mle ndani ya gari. Sasa basi, mara baada ya masaa kadhaa wakamwona mama Irene akiwa anatokeza barabarani na kuwatazama, kisha akawa anarudi ndani kwake, na wao wakajua kabisa kwamba anaenda kuwapigia simu polisi. Hata kama sio kwa ishu ambazo alikuwa amezihisi, basi inaweza kuwa ni kwa kulitilia mashaka gari lao kwamba limesimama muda mrefu mahali pale. Kwa hivyo aliamua waondoke zao, na ndipo alipomwona yule mama akiwa anaosimamisha, na kumbe ya kwenda mbali alikuwa karibu tu na barabara, nao wakapita mita 100.
Ile tu anapita usawa wa nyumba ya Dr. Simon, walimuona Margaret akiwa anakuja mbele yao na kisha walikumbushana. Wewe si ule demu wa siku ile, ule ndo huyu hapa, huyu anakuja. Usimwache kaka, pita naye huyo. Alizungumza pale mmoja wao, na hapo akili ya kuzaliwa waliokuwa nayo ukichanganya na akili ya pombe, Jobu akamhesabia Margaret ambaye alikuwa anakuja mbele yao. Mama Irene wakati analitazama lile gari ambalo lilikuwa linakwenda kwa spidi, ndipo aliposhuhudia lile gari lilikuwa linamfuata Margaret ambaye alikuwa amesimama pembeni ya barabara kulipisha. Mama yangu, alipiga kelele vile Mama Irene, na huko alikuwa anashuhudia lile gari lilikuwa linamkosa kosa kwa mbele Margaret. Lilimsukuma kwa ubavu wake na Margaret kurushwa juu juu mpaka nje kabisa barabara, na kama vile lile gari lilikuwa limekusudia kabisa, alikusimama kabisa likaondoka kwa spidi ile ambapo Mama Irene alipiga kelele kumuita mume wake, na wakati ule ule tayari watu walikuwa wameshaanza kukusanyika kwenye ajali ile. Je, ni kitu gani kitaendelea? Tuendelee kusonga mbele na sehemu ijayo itakuwa ni sehemu ya tatu ya msimu wa pili wa Umekosea. Mimi naitwa Felix Mwenda na hapa ni Simulizi Mix.